Hii Biblia yangu inaniambia hivi, mchungaji, nasema neno langu likikaa kwa wingi ndani yenu, chochote mtakachokiomba kwa jina langu mtafanyiziwa. Maneno ya Mungu yakikaa kwa wingi ndani, hapana mtakapoomba sana, lakini maneno ya Mungu yakikaa, yakijaa kwa wingi ndani yenu. Haiwezekani maneno ya Mungu kukaa ndani yetu na hatuna ile maneno ya Mungu. Haiwezekani. Jana niliutilize terme nikasema shida inakutesa usome des indisciplines. Namna gani unajua soma? Unakuja kanisani kabisa, alafu unakuja bila Biblia. Hatuwezi kumjua Mungu pasipo Biblia, pasipo kuishi maandiko, pasipo kusoma. Ninamwona Joshua akiwa shupavu, akiwa mwenye nguvu, akiwa na sifa, lakini Kristo Bwana akamwambia, na kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako. Hii ndiyo sekre ya ushindi ya ministeri ya Josué. Lakini sisi tunatafuta ushindi katika maombi na ngoma pasipo neno la Mungu. Hii haiwezi kuwapa ushindi. Shetani haogopaki maombi na ngoma, haogopaki sauti ya mrefu. Shetani anaogopa kile ambacho unabeba ndani yako. Ndio maana Wakristo wa kizazi hiki, kama Bwana ameniinua kama nabii, ni ili niweze kuwarudisha katika njia iliyo sawa. Na njia moja inayotuleta karibu na Bwana ni kuwa na Biblia na kuisoma na kutafakari ndani yake. Njia kubwa kubwa sana, Biblia. Kama uko hapa unajua soma, tafadhali sana, tafadhali. Kama Biblia iko kunyumba ulisahau, kesho ukuye nayo. Na kusihi kwa rehema za Mungu. Tafadhali sana. Haya yote yatapita, bali neno la Mungu litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Sione haja ya kuendelea na watu ambao hawajui maana ya Biblia. Mjikaze sana Wakristo, mkitaka mufanane Yesu, maneno ya Mungu yakae ndani yenu, yakae ndani yenu. Itawale fikra zenu, akili zenu zote, neno la Bwana litawale. Walio na Biblia, tufungue Biblia zetu tusome Isaya. Isaya 43. Isaya 43. Tunaanza verse yake ya kwanza na tunaendelea. Lakini sasa Bwana ambaye alikuumba, e Yakobo, naye ambaye alikufanya, e Israeli, anasema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu. Wakati unapopita katikati ya maji, nitakuwa pamoja nawe, na katikati ya moto ya mito haitakugarikisha ama kukuzamisha ama kukuteremsha. Wakati unapotembea katikati ya moto, hutaungua, wala ulimi wa moto hautakuchoma kamwe. Semeni amina. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Nilitoa Misri kuwa ukombozi wako, Ethiopia na Seba kwa ajili yako, kwa sababu ulikuwa wa thamani mbele ya macho yangu. Umekuwa na heshima, nami nimekupenda sana. Kwa sababu hii nitatoa watu kwa ajili yako na makabila ya watu kwa ajili ya uzima wako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki na nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazini, toa, nayo kusini usizuizi. Ulete wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho yote ya dunia. Ni neno la Bwana. Nimemfuata vizuri aliyekuwa akiongoza sifa na maabudu, amenasa somo vizuri kabisa. Alikuwa anairejea katika wimbo wake, nikasema mwanafunzi mzuri. Mungu akubariki sana mahali ambapo unakaa. Somo ambalo tunaifuata tumeianza tangu Jumapili na leo ni siku yetu ya tatu katika semina. Inasema juu ya kuanzisha vizazi ama kizazi kya washindi ama vizazi vya washindi. Hii ndio somo ambayo tumeianza tangu Jumapili, ambayo inasema juu ya kuanzisha kizazi cha washindi. Nimesema sote tunaitwa kabisa kuanzisha vizazi vya washindi, na sote hatuwezi kuanzisha vizazi vya washindi katika domene moja, sababu sie wote huku tunakuwa wakomersa, nous sommes pauvres. Inaomba mwenyewe mnakuwa wakomersa, mnakuwa wakulima, mnakuwa wafugaji, mnakuwa niweze kufanyisha kizazi kenye kitaweza kutukuza hii katika dunia mzima. Dunia ikiwa na haja ya kupata kitu ambacho wewe umekianzisha, watakutafuta. Ni kwa kisi sote tunapouza hii telefone Android, utake usipotaka, kuko application utafanya nini? Utahitaji. Uwe mpagani uwe Mkristo, utazitafuta ili telefoni yako ikuwe ya valeur. Na wale watu waliozianzilisha wanapata pesa kwa njia hii. Kuna mwingine ambaye tu es obligé ya kutafuta hizo application ili telefoni yako iweze kuwa na usalama. Ndiyo maana nataka ujipositione katika ulimwengu wa roho na useme Mungu, ninaanzisha kizazi ya hii aina, na unaanza kusoma Biblia ukiangalia watu wa hii aina wanaishi namna gani. Ndiyo maana ukisoma habari za Noa na mke wake, wakati malaika wa Bwana ilipowatokea, alijua ya kwamba wanakuja anzisha kizazi ambacho kitakuwa na uwezo wa kukomboa Israeli, akiwa hata mtoto akingali ndani ya tumbo ya mama yake. Unanifuata vizuri kabisa? Samsoni hakuanza kukomboa taifa akishazaliwa, lakini alianza kukomboa taifa ya Israeli leta kufikia yale ambayo ameyasema. Shida gani? Ni kwamba sisi waamini wa siku hizi tunazipenda sana ahadi za Bwana, lakini tunakataa njia ya Bwana. Sote hapa tunapenda Bwana atufanye. Bwana amesema nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Ni kweli Bwana amesema, Bwana amesema, Nataka uwe kichwa usiwe mkia, ameweka njia. Haleluya kanisa. Tumesoma mashairi hapa katika Biblia, verse ambazo Nabii Isaya anatamka maneno ambayo Mungu alimbebesha kwa ajili ya taifa la Israeli. Maneno mazuri sana. Unajua, wakati Mungu anasema, anaambia taifa, analiambia taifa, wakati unapopita katika ama katikati ya maji nitakuwa pamoja nawe. Si neno nzuri sana kutupatia assurance. Kwetu hii tukisema maji hamtaelewa, lakini na tunajua bahari hauwezi kuivuka mwenyewe. Haleluya! Lakini Yesu Bwana anawaambia, anamwambia litakufanya kutokuwa na uoga ndani yako na kutokuogopa adui na kutokuogopa majeshi ya kufa. Wewe yu pamoja na Mungu. Ukitembea na unajua jinsi hauna Mungu utaogopa. Usitoke hapo sema mwalimu amesema tusiogope malozi. Kisha naoze na Yesu ataogopa na hauna Yesu atakusaka na utatoka machozi. Jambo la kwanza, taifa kuyumbayumba kwa maisha, maisha kuwa magumu. Kama uko na Yesu katika maisha yako, anasema usiogope. Kanisa, mnanisikia vizuri? Haitoshi niwaambie Mungu atawabariki. Haitoshi. Haitoshi. Kanisa, mubarikiwe, muendelee, mupanuke kwenye kazi zenu. Haitoshi. Inabidi mimi ambaye ninawaambia niwe na Kristo ndani yangu, na wewe unayenisikia uwe na Kristo ndani yako, alafu muujiza itatokea. Alikufanya Israeli, anasema hivi, usiogope, maana nimekukomboa. Nimesema Kristo ameanzisha kisasi cha watu walio washindi, na ukombozi wa Kristo ndio inaanzisha kisasi cha washindi. Wakati anaposema na taifa la Israeli, anawaambia wasiogope maji, wasiogope vijito, kwa sababu ni yeye ndiye aliyewafanya, ni yeye ndiye aliyewaumba, ni yeye ndiye aliyewakomboa. Kanisa, je, tumekombolewa na Yesu? Sheti. Wanarasheti aka kitu kenye kilikuwa kisha. Hii ni telefoni ya mchungaji. Mimi ninaiuza, mina iashete, kisha inafaa papa anakuya anairashete, kama anapenda airudiane ama airudishie mwenye nayo. Rafiki, Jésus nous a rachetés. Sababu tuliuzishiwa, tulijihusisha sie peke katika shamba la Edeni. Wache niwakosoe wa Kristo. Biblia katika Mwanzo inasema tuliumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu, na kwenye sura yake. Lakini si kwamba Mungu anafanana na Reverend Bedri hivi jinsi iko. Hiyo sio sura ya Mungu. Hii yenye mnaona haiko ndio sura ya Mungu. Biblia inasema juu ya sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Inasema juu ya nini? Inasema juu ya utakatifu wa Mungu na haki yake. Ametuumba katika haki yake, ametuumba katika utakatifu na utukufu wake. Na ndio maana wakati tulifanya dhambi, ni ile hali, ile sura ya Mungu ikapotea ndani yetu. Lakini Adamu Wanasema amina hapa. Shetani aliweza kununua hali za Kristo, hali za Bwana, mfano wa Mungu ambayo aliyoiweka ndani yetu, tukaupoteza katika shamba la Edeni. Lakini kama ilipotea na mtu, ilibidi irudishwe na mtu. Ndiyo maana Mungu aliye na uwezo ya kurudisha hali, ya kuleta ukombozi, akavaa mwili, akajifanya mtu, akasikia njaa, akazaliwa kama mtu, ili aweze kukomboa kile ambacho alikubebaka hapo. Ndiyo maana anasema asubuhi ya leo, hakuna chochote ambayo adui anakishikilia katika maisha yako. Kama umeamini Yesu, shetani hawezi weza kumaîtriser kilicho chako. Hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo ya kukamata kipaji ya Josué kisha aifungie mkakoko, haiwezekani. Jésus m'a racheté. Christ vous a racheté. Il vous a libéré. Ndiyo maana naambia taifa, msiogope. Lakini mwenye haya kukombolewa haogope. Mwenye haya kukombolewa endelea kuogopa. Lakini wale ambao wamekombolewa, mwili hapa, msiogope chochote. Narejea, ninyi wakombolewa, na hakikisha kwa jina la Yesu, msiogope chochote. Wasiokombolewa hawaseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jambo la kwanza lililoacha Kristo anaambia taifa, msiogope. Pointi yetu ya kwanza ilisema juu ya kuwa pamoja na Mungu. Alafu pointi ya kwanza katika pointi ya kwanza ndiyo inasema juu ya ukombozi. Hauwezi kuwa pamoja na Mungu na hauyakombolewaka. Juu uweze kutembea pamoja na Mungu, inakubidi kufika kwanza kumsalaba ukombolewe, ndipo utaweza kutembea pamoja na Yesu. Jambo la pili katika pointi yetu ya kwanza, alafu Mungu anawaambia taifa, kwa sababu nimewakomboa, kwa sababu nimewakomboa. Ya kufuata anasema, kwa sababu nimekuita kwa jina lako, kwa jina lako. Hapana ndugu, pardon. Hii ndiyo shida. Hii ndiyo shida kubwa sana ya waamini. Wengi kati yetu wamekuja kwa kanisa sababu baba yake ni mhoro. Hata kama inatamani kuwameza iwazamishe, msiogope, haitawazamisha, kwa sababu ndiye Bwana nimewakomboa. Na jambo la pili, nimekuita kwa jina lako. Hapana, umekuya Mkristo juu ulipata Bwana wa Mkristo. Wengi kati yetu tumekuwa Wakristo na tunaishi kanisani. Ikiwa unajua ulikuyaka juu ya mariaji, wanako alikuwa mkoro na ukabindukira mwashi uko mwashi, wewe uendelee kuogopa. Mekama ulibindukiraka mwashi, kisha baada ya nyakati umekutana na Kristo, umebindukira na Kristo, usiogope. Unajua leo kuna shida kubwa sana. Sisi walimu wa wanafunzi wa Biblia na mchungaji, changamoto kubwa. Ukakuwa na wanafunzi 30, kuna 25 ambao wanakuja kwa ajili ya ndoa. Na ndio kanisa la Kristo. Ukiwa narejea kwa sasa, ukiwa na wanafunzi makumi ngapi? 30, trans, kuko verset yenye inakuja juu ya ndoa.
Mchungaji, nasema uongo? Wazee wa kanisa mlio hapa, nasema uongo? Ndio maana unaona mtu amesoma tu wiki moja, mnipatie barua naenda kuvisiti. Wiki moja tu. Umeitwa kwa jina kabisa. Sio umeitwa kwa jina. Na kuna wengine wanabatizwa katika kanisa kwa ajili ya wazazi. Ukimuuliza kwa nini uko Protestant kororo wewe? Anasema tu nilizaliwa Kamwachi. Est-ce que ile ni raison? Wakristo wenzangu, jihakikishie umeitwa na Bwana kwa jina. Jihakikishie kuna mahali ulikutana na Kristo na akakuita sema Kasuwela. Paulo anasema nilikutana naye kwa njia ya kwenda Damasiki, na akaniita kwa jina, nikaona mwanga mkubwa. Akasema, kwa nini unatesa kanisa? Siku gani ulisikia sauti ya Mungu ambayo inakuita? Wengi tunaishi katika makanisa, hakuna siku ulisikia sauti ya Bwana. Na wengine ni wazee wa makanisa, hawajasikia sauti ya Bwana. Wengine ni wachungaji kama sisi, hawajasikia sauti ya Bwana. Wengine ni waimbaji kanisani, hawajaitwa na Kristo. Viongozi wa wasefe na hawajaitwa na Bwana. Ndio maana unaweza kuleta aibu katika kazi ya Mungu. Unaweza kufedhehesha jina la Kristo kwa sababu haujaitwa kwa jina. Biblia inasema muda itafika, kitabu kitafunuliwa na mtu yeyote ambaye jina lake halikupatikana atatupwa katika ziwa la moto. Mchungaji, jina lako limeandikwa kabisa, unaitwa kwa jina. Anasema tayari. Wakristo wenzangu, je, umeitwa kwa majina? Ambao wanachukua gharama ya timu. Timu inapopigwa wanakaa wanaulizana, tufanye tena nini ili timu iweze kuinuka. Lakini mashabiki, timu ikipigwa mara mbili, mara tatu, wanahama. Hawa ni mashabiki, the fanatic. Fanatic yeye hakwake kwa ekipe ya kushinda, ikishindwa na hama. Kuna Wakristo mashabiki ndani ya makanisa. Kanisa likiwa vizuri, tulifanya, tumetenda, kwetu tena tumefanya, kwetu tunaendelea. Ukionekana dhoruba kidogo, wanasema hajaitwa, hajaitwa, hajaitwa na jina, hajaitwa kwa jina lake, haujaitwa. Anasema msiogope, kwa sababu nimewaita kwa jina, nimekuita kwa jina lako. Kombolewa mlio hapo, mmeitwa kwa jina. Nyinyi ni washindi. Nyinyi ni kizazi ambacho Kristo amekianzisha. Nyinyi ni kizazi cha sifa za mbinguni. Mumwakilishe Bwana, mdegashe Mungu katika maisha yenu. Kuna huyu kweli unafanana na Yesu kwa sura, akafanana na Yesu. Anasema hapana, akinyamaza anafanana na Yesu, na akitembea anafanana na Yesu. Ukisema kukula unaadhimisha tu mariacha, hakuna adabu. Wakristo kwenye harusi na wanatafuta chakula ya somo sasa na wewe mchungaji. Nilikuwa kwenye harusi moja jana, lakini nikaona watu wanapakula chakula. Mtu anapakula chakula mpaka anatia mkono hivi pembeni. Tujisaidie Wakristo. Na ndio maana narejesha mfano mmoja nilitoa jana na juzi. Na ninauliza wanafunzi ambao nawafundisha kila mahali. Nimeanzisha darasa la watu ambao nawafundisha.
Kuwa kizazi cha washindi juu ya wachawi wa. Kwa nini mfumo ya magharibi wakapita kwenye maparsele wakafika salimia wazazi, tukashinda pale, alafu tukarudi usiku vers. Nilipofika karibu na kufika, nikawasha toshi ya telefoni, nikaona, nikapiga telefoni, nikauliza ndio umeona? Sikuona nini? Nikapiga mwangaza maana nini? Akijua Yesu akatafuta kimya, sema kuya hapa, unaenda wapi? Alipolalamika mchawi akasikia, akaanguka chini, akakimbilia chikwani, akavaa. Nikamwambia mama, fanya polepole, nishaona yote. Mimi siwaogopake wachawi. Tulipotoka kwenye uwanja, mke wangu asema hata una imani hiyo tomati kule vyangu naye akula vyake, tukaitupa tukaenda kula bio. Nilipoamka asubuhi, sababu nilikuwa natumika kunako STD Katwa, ilibidi niende shule asubuhi. Nikakutanisha begi niko napakiza vitu. Mlozi anafanya nini? Kuhamisha mchawi, lakini Kristo ndani yangu, Kristo ndani yangu ana uwezo na mamlaka. Pendant 2 mois, mais après 2 mois tutavuisha tu. Tutavuisha. Nous avons des photocopies et des vibandiko à l'église. Nikatwende watafute ile matua mimi walikamata waliletea hapa. Nimehamisha mchawi wote, enda uwaambie. La siasi kiaka washauri kuokoa tu uende mbinguni na nishie pale. Amekuokoa tu kwa solution kwa familia yako. Acha nimalizie jambo la tatu. Sababu muda inaisha, tunataka leo tumalizane kwa haraka, muende mfanye kazi. Kuita kwa jina lako, alafu wewe ni wangu, tu m'appartiens. Sawa? Eske uko wa Yesu? Muulize tena, eske uko wa Yesu? Ni wangu. Wewe uko wangu. Wako. Kisha na pale pembeni kunakuwa mwenye umebeba vitu vyako umefunga. Kunatokea simba pale. Papa maasha huyo simba beba watu, mtaokoa watu.
Mwenye kubeba ni.
Haiko wake, haiko problemu yake. Hata kama ni mtoto wa jirani atabeba wake. Kanisa, unajua maana? Ndio maana Bwana akamwambia Isaya, waambie watakapopita kwenye moto. Walipoingia kwenye tanuru la moto walijua kuna ahadi juu. Hata kama moto mfalme anatuingiza, Baba amesema kwa sababu ametufa. Eske moto ilishindwaka kwa Shadraka na Meshaki na Abednego? Ilishindwaka kwa mwenye alikuwaka anawafunika. Ndio maana maandiko inasema tulitupa watu watatu, wanne anatoka na sura yake inafaa. Haogope simba, hana problemu na simba, iko obligé ya kuokoa mwenye anamwappartenir. Nimesema iko obligé. Wazazi wangu kaa, kama umepata jibu nzuri. Anasema wangu, alijibia haraka bila hata kuwaza, akasema wangu. Hivi ndivyo tulivyo Wakristo. Katika mzoruba Mungu haokoe wote, anaokoa walio Kwa sababu mama ameona siku, hata kama mtoto haite mama, mama atafanya nini? Pasipo maombi, kadiri baba ama mama anaweza kumwokoa mtoto. Mtu asitoke hapo sema mwalimu alipinga maombi, sijapinga. Ndio maana naomba mbele yangu. Mimi akilamuka naomba juu macho inafunguliwa. Pepo wachafu. Mnajua katika Agano la Kale hawakuwa wanafukuza pepo wachafu. Même pas le prophète. Kuna mtu mmoja anasema mbona Daudi alifukuza pepo? Daudi hakufukuza pepo. Ndio maana Kristo anakuja anasema, ninyi mtakao niamini nawapatia maneno. Ukifika fashi unasafiri presence demoniaque ifukuze. Hatuongee nazo. Shate. Ukifika mkartie unasafiri Mungu mlozi uhamishi. Uko na ile maana Yesu amekupatia nayo. Ukifika unyumba unasafiri presence demoniaque, sema au nom de Jésus. Hewa ya shetani naondosha. Hatunegosiate. Tuko na maana ya kushasi. Wanaoamini waseme amina. Ndio maana ukiona kazi mahali na kuna shida, kunaonekana vitu visivyokuwa kawaida. Usihame. Shetani asikuhamishe. Hamisha shetani kwenye huko. Kisa inaota ambao watafanya shetani asifanye kazi. Siku ya leo niache kuishi maisha tofauti, maisha yanayoambatana na kazi ya msalaba, maisha yanayoambatana na malengo yako juu ya maisha yangu. Mwambie Baba, ninahitaji nitembee katika pamoja na wewe, nitembee na nirisi baraka za ushindi, nirisi nguvu zako Kristo. Mwambie Yesu, shetani hatanishinda tena. Sitaogopa nguvu zake, sitaogopa hila zake, sitaogopa mamlaka yake, sitaogopa wajumbe wa shetani, sitaogopa chochote cha kuzimuni, sitaogopa matengenezo yake, sababu nimejua wewe yu pamoja nami. Umesema wewe yu pamoja nami, unatembea nami, unasema nami, unanena ndani yangu, unalala pamoja nami, unaamka pamoja nami, unafanya biashara pamoja nami, unafanya shamba pamoja nami. Wewe ni Mungu wangu, nami ni mali yako, mimi ni mwana wako. Kiri kwa kinywa chako, sema Bwana, naamini kwa jina la Yesu, naachilia uwezo wa ushindi juu ya nguvu zote za shetani, naachilia mamlaka chako, ondoa hizo chako, ninaruhusu sasa kwa jina la Yesu, roho zote mbaya ziondoke kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu, neema yako itangulie mbele, neema yako Baba itangulie kwa jina yako. Kuna watu hapa Bwana wamekuwa mali yako, wamekubali kuwa mali yako, wamekubali kuwa mali yako, kuwa warithi wa ufalme wako. Acha Bwana uwajalie, na neno hili wafanye kwa washindi, na neno hili wafanye kwa watawala, na neno lako Bwana liwapatie ushuhuda kwa jina la Yesu. Mikono miwili juu. Umeyafanya ya uwezo, ndiyo maana unasema nisiogope, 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 kwa sababu umenikomboa, umeniita na umenifanya kuwa mali yako kwa makusudi na malengo ya kunifanya kuwa mwakilishi wa mbinguni katika dunia. Umemshinda shetani zote, Juu ya vitu vyako hawatafaulu. Watakapoinuka wakizunguka zunguka hawataniona. Au nom de Jésus, sema kuanzia leo ninainuka na wewe Bwana, ninatawala na wewe Yesu, ninamiliki kila eneo, nitaonekana mshindi. Hakuna nguvu za giza zitakazofunga baraka zangu, sababu baraka zangu zinakuja na moto wa Roho Mtakatifu. Sema naamini inawezekana. Asubuhi ya leo unifanye mshindi juu ya kila tendo, juu ya kila neno ambayo imesemeka, ambayo imefanyika katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa roho, juu ya jina langu, juu ya maisha yangu. Wakristo muko washindi, ninyi Wakristo mlio muko washindi. Wale ambao wamelisikia neno hili, wameliamini, watakaoliishi watashuhudia. Msiogope chochote, nasema hata shetani akuja person, usimwogope. Il est déjà vaincu. Le diable, il est déjà vaincu il y a longtemps, il y a longtemps, il y a longtemps, il y a longtemps, il est déjà vaincu. Il a été vaincu à la croix. Haiko mie ndio ndashinda shetani, il est déjà vaincu. Mie tunaingia muushindi wa Yesu. Nilitaka nijue ukae kidogo, nilitaka nijue kama hapa kuna mtu ambaye bado amefunga. Niliyekuwa mchafu, niliyekuwa mwasi, sikukuheshimu, sikukutii, lakini ukanipenda na ukanitakasa, ukanifanya nabii wa taifa hili, na leo nakushuhudia na kutangaza wema wako. Labda si mara ya kwanza unaifanya, umeifanya miaka. Bwana tawala siku ya leo, Bwana tawala njia zetu. Tunafunga kila aksida, tunafunga wema wako Bwana. Wafanyabiashara waende wahusishe, nafungua lango la kuhusisha juu yao kwa jina la Yesu. Basi kwa yeyote ambaye ametamka neno lake, jina lake, neno mbaya juu ya maisha yake na likampata katika mchana wa leo, ninalaani kila neno dhaifu, ninavunja kila neno mbaya, ninavunja kila kibiashara, tuongeze kiuchumi Bwana, tuongeze ishara, tuongeze. Na bariki taifa lako Mungu wangu, kwani wewe ni Mungu unayetujua, unayejua hata watoto wetu mahali wanapoishi, wanapotembelea. Walinde Bwana na neema yako iwe juu yao. Tubarikie siku na utufanye washindi tena, tuwezeshe na kutembea katika ushindi wako, kwani tunaamini neno lako na tunakiri ya kwamba wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia Bwana na Mungu awe pamoja nanyi, na Mungu awabarikie mchana wenu mnapoenda, neema ya Bwana iwatangulie, kwani tunawatakia mema kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana atuwezeshe kesho asubuhi tena tuweze kuamkia hapa.